Ni katika baraza la madiwani la halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida ambapo madiwani wamelalamikia kuwepo kwa gharama tofauti za upatikanaji wa huduma za afya katika halmashauri hiyo, huku wakisema baadhi ya huduma ambazo hutozwa malipo ilhali zinatakiwa kutolewa bila malipo, na kulalamikia uwepo wa gharama tofauti za kufanyiwa operesheni katika baadhi ya maeneo ya utolewaji wa huduma za afya.
Hili swala sio ni mara ya kwanza kulileta, kwa sababu tulishampa DMO analitambua, na hata kwenye kliniki tembezi tumefika mahali Ipalali tukakuta watu wanatozwa pesa, tumeona sisi wenyewe, lakini kwa sababu tulikuwa na vikao vyetu hatukutaka kulifuatilia. Ushahidi yupo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anahitaji atuone, tutampa ushahidi kabisa DMO.
Sikonge wao ni shilingi 7,000, lakini sisi papo kwa papo mgonjwa anaweza katibiwa mpaka 35,000, 25,000 au 40,000 kulingana na matibabu ya siku hiyo. Sasa tulikuwa tunataka tutambue kwamba sisi tunatumia sera tofauti na wenzetu wa Sikonge au na sisi tuna sera yetu tofauti. Majibu ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema tulipitisha shilingi 10,000, lakini kwa nini inavuka kiwango cha shilingi 10,000? Hili ndo limekuwa changamoto hasa kwenye vituo vyetu sisi cha Mitundu pamoja na cha Rungwe. Sasa tungeomba tupate msawazo mzuri ambao hata sisi tukienda kuongea na jamii itambue kwamba ni shilingi ngapi akiwa mtu anaugua, kusiwe na magepu ya kutofautiana tofautiana.
Vituo vya afya ikiwemo ambavyo tunavyo vituo vya afya vitatu ambapo ikiwepo Itigi, Mitundu na Rungwa. Kuna operation zinazofanyika, viwango vinavyotoka ni vya tofauti, wengine 100,000, wengine 170,000, wengine 200,000. Sasa tunataka tujue kiwango cha mtu anayefanyiwa operation kwenye vituo vile inatakiwa toe shilingi ngapi, maana haieleweki, tunapata malalamiko.
Kama ni kuchangia kwamba hivi alete vifaa na kuagizwa kununua viwe na thamani, kwa sababu operation hazitofautiani. Operation ni hiyo hiyo. Kwa nini gharama zitofautiane za manunuzi ya vile vifaa vinavyopungua? Manake najua kwamba hivi watu na mapungufu ya vitu vingine ambavyo havitoshelezi. Sasa tupate yani uelewa wa pamoja, ili kusudi mtu mwingine akitoza gharama kubwa zaidi anayomwambia mtu aende akanunue vile vifaa vijulikane. Vinginevyo inaweza kaleta taharuki ya kuonyesha kwamba hivi watu wanafanya operation kwa gharama za feli, wakati kumbe huwa kuna mapungufu ya kwenye vituo vyetu ambavyo anatakiwa mzazi akanunue. Sasa operation ni hiyo hiyo. Kwa nini huyo atoe 200,000, huyo atoe 150,000, huyo atoe shilingi 70,000? Sasa hiyo kuna mkanganyiko unaojitokeza.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Itigi Ayubu Kambi amesema kwa mujibu wa sera ya afya upasuaji kwa kina mama unatakiwa kufanyika bila malipo, hivyo anafuatilia katika maeneo yanayotoza gharama ili hatua zichukuliwe. Huku kaimu mganga mkuu wa halmashauri hiyo amesema utofauti wa gharama unatokana na hadhi ya vitu.
Nikianza lile la watumishi, ni kweli ni Tulieni kuna mtumishi mmoja, na hili pia tumeliona kama changamoto na tumelichukua kama ushauri alioelekeza Mheshimiwa Diwani, tupeleke mtumishi mwingine wakati tunasubiri. Si hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekusudia pia kufungua zahanati zetu tatu. Kuna zahanati ile ya Mgambo, kuna zahanati ya kwa mzee wangu Kashangu na kule Itumba. Kwenye hichi kibali ambacho tumepata, kama wale watumishi wale wote tukiwapata, kipaumbele pia tutapeleka kwenye hizi zahanati ambazo tunakusudia kuzifungua. Ili eneo la upasuaji, kama nilivyosema, sera ya afya kwa kina mama, upasuaji ni bure. Naombeni nilichukue nilifanyie ufuatiliaji kujua hivyo viwango ambavyo wanatozwa. Nilijua ni bure. Kama kuna ulipishwaji, naomba nilichukue nilifuatilie kwenye vituo vyangu hivi vya afya ili tujue wanalipishaje, kwa nini wanalipisha hizo fedha na kwa nini zinatofautiana. Naomba nilifanyie ufuatiliaji Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza la madiwani.
Kuna vituo vya afya na hospitali, kuna sera ya lipa kwa huduma. Kwa hiyo kwa Rungwa imeshatoka kuwa zahanati, sasa hivi ni kituo cha afya, na kama kituo cha afya kinatumia sera ya lipa kwa huduma. Kwa hiyo akimwona daktari atalipa kumwona daktari, akiandikiwa vipimo vitatu atakuwa tofauti na aliyeandikiwa kipimo kimoja. Atakayefanyiwa intervention yoyote nyingine atakuwa tofauti na ambaye hajafanyiwa intervention. Na hii sio kwa halmashauri ya Itigi tu. Mimi nimefuatilia majirani zetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, Sikonge ni kweli wanatoza papo kwa papo, ni tofauti na DRF, Drug Revolving Fund, ambayo tunalipa kwa huduma.
Hata Sikonge papo kwa papo yao ni shilingi 5,000 kwa zahanati na ni shilingi 7,000 kwa kituo cha afya papo kwa papo. Lakini drug revolving akilipa kwa huduma inafanyika halmashauri ya Itigi, inafanyika Chunya, inafanyika, nimewauliza, inafanyika Manyoni, inafanyika Ikungi, inafanyika Mkalama. Ni kwa sababu level ya kituo ni tofauti na zahanati, lakini zahanati zetu zote mpaka sasa hivi zinalipa papo kwa papo ya shilingi 10,000.